Ni aje mzito?
Hello?
Fiti sana, tumepata message yako ya toboa siri. Hapa ni Radio Jambo.
Ya mbuzi.
Ni aje?
Poa sana.
Sasa uko na siri ama ni majigambo?
Niko na siri.
Haya, toboa, uko na dakika 2 ama 1.5.
Sasa mimi mbuzi nataka niambie babangu huko akiwa nyumbani huko Western, kuna mambo yanaendelea ambayo mimi hainifurahishi ya hiyo boma yetu.
Kuna mambo ya kwa boma yenu haikufurahishi. Haya, tobolea baba yako ni mambo gani haya?
Sasa mimi nataka niambie babangu akiwa huko nyumbani, mimi niko huku Embu, kuna mambo yenye inaendelea huko nyumbani na yenye hainifurahishi.
Mambo gani?
Unajua sasa kuna babangu mwingine huko anaitwa Joseph. Ni jirani wetu na tena ni baba yangu mdogo.
Yeye ni brother ya baba yako.
Sasa huanga anaambia mamangu kuna wakati atakuja akatekate mamangu na yeye mwenyewe ajiue.
Ngoja, huyu baba yako mdogo anaambia, anasema atakatakata mama yako na yeye pia ajiue.
Na yeye ajiue.
Kwa nini akatakate mama yako?
Kuna mambo ya boma inaendelea tu huko, mara ati hataki kuona kuku za zetu zikienda huko kwao, ama mambo ingine pia ya ng'ombe.
Sasa kuku na ng'ombe ndio zinafanya mama yako akatakatwe.
Sasa ati hiyo zikienda kwao hataki, anaanza kuongea mambo mbaya mbaya ya boma, anasema atajiua na akatakate mamangu.
Na kwani baba yako ako wapi?
Babangu ako tu nyumbani na ako hai. Sasa mimi nikijaribu kumpigia simu anasema hiyo mambo ya huko boma wewe achana naye, wewe ni mtoto haujui.
Kwa hivyo baba yako hana issue mama yako akikatakatwa.
Yeye hana issue, ni vile hata uwanga wanagombana, yaani babangu haizi akamtetea.
Mama yako anagombana na baba yako mdogo, alafu baba yako original amenyamaza.
Amenyamaza tu, hakuna ile kitu inaendelea. Si unajua saa mbuzi leo ni kama umeoa wewe ndio unafaa utetee bibi yako.
Na wanaulizania nini? Ng'ombe tu kwenda nini? Na si baba yako aweke fence kwa shamba yake.
Kuweka fedha anaweza weka fedha, lakini saa ni vile hajiwezi, lakini tungeweka. Sasa ndio pia sisi tunajaribu kutatua hiyo mambo, lakini naona ni kama inazidi sana.
Sasa siri hapa iko wapi? Sasa siri ni gani?
Siri. Sasa mimi nataka niambie wewe baba yangu, kitu yoyote ikifanyika tu kwa mama yangu ama kwa hiyo familia yangu, tutajua tu ni yeye.
Sasa unajua huyu jamaa unamuelewa Silima?
Hapo sasa siri ni
Mama yako akikatakatwa watu wajue ni baba yako mdogo amemkatakata.
Ama kitu kimfanyikia tutajua tu ni yeye.
Haya, tobolea baba yako mzazi.
Sawa, mimi nataka niambie babangu Michael Kangu mambo ambayo baba yangu huyo mdogo Joseph Ahungu ambaye anafanya huko nyumbani na anaambia mamangu sio mambo yenye inafaa. Inatakana akae ka bwana ya bibi yake na jaribu kumdefend. Lakini mimi niko huku Embu na nikikuja huko nyumbani mimi sifurahii mambo yenye wanafanya. Inatakana watu wakae na wajaribu kusuluhisha mambo yakiwa, si ati hiyo mzozo.
Na umechunguza ukajua baba yako mdogo na mama yako hawana uhusiano yoyote.
Hawana uhusiano mbuzi.
Juu mimi sioni venye hii kukatakatana inaweza jikuwa juu ya kuku ama ng'ombe.
Unajua mbuzi, kuna huyo babangu mdogo ako na kijana ni age mate yangu. Sasa vile tu tulikuwa tunazoeana na yeye jokes jokes hivyo. Sasa kuna wakati walikuwa wameenda shule wakati wa holiday.
Mi hata nataka kujua.
Eh?
Mi nataka kujua, wachana na nyinyi mkiwa watoto nini.
Eh.
Umechunguza ukajua mama yako na huyu baba yako mdogo hawaendi kinyume nyume ya baba yako.
Eti? Eh. Hello.
Haya, tuna hope imetoboka.
Hello Mbuzi.
Si ndio?
Hello.
Yeah man.
Huyu ni kama hapo kuna mtu baba yako mdogo akatakate mama yako juu ya kuku kuingia kwa shamba.
Mbona?
How? Na ati baba yako ako tu hapo na hateti.
Then hata ametulia tu yeye ana story.
Na hateti. Hapo kuna kizungumkuti.
Ai. Hiyo si kuku na ng'ombe wanaulizana. Then kama ni hivyo, najua mpaka sasa mpaka kuna threatening. Hii ni kitu nafaa hata pia uripoti.
Waende kwa chief nyumba kumi, karao. Hata ni venye hiyo simu yake imekatika tungemwambia by the way.
Atuambie hata angetuelezea kama ameenda. Kasha hii ripoti either kwa chief, kwa mzee wa nyumba kumi.
Kwa ya.
Kwa unajua hiyo si kitu ya kuchukulia TV hivi.
Ati hivi hivi kuku ifanye mama yako asonge.
Aje. Na pia unasikia pia atajisongesha.
Lakini ati sasa si hapo unaona hapo wawili hapo naona ni kama mama ya huyu kijana ni kama amegawa.
Wasonge wote wawili. Eh? Eh?
Ni kama amegawia baba mdogo.
Eh.
Na ndio sasa baba mdogo anaona ikilipuka itakuwa ngo.
Eh. Itakuwa ngori kwa huyu fadhila mkubwa.
Sasa we jaribu kulipua uone na kukatakata na nijiue tusonge.
Oh. Na hiyo ndio siri ba.
Hapo ndio siri.
Hapo ndio siri iko. Na umeopen?
Lazima overthink.
Eh?
Yeah. Kuku. Hata wewe Silima kuku.
Kuku hata si unafaa hata ukate hiyo, uchukue hiyo kuku yenyewe.
Uchinjie mama.
Eh.
Mboga ifanye mtu akatakatwe.
Ah, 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 ah.
Ai, labda kama huo mama alifanywa mboga na baba mdogo. Toboa siri isiyo design kakimea kumea.